I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason.
Ni kwamba tumekutana timu mbili, kuna timu ya Wape Tabasamu, lakini pia kuna timu ya Smart Friends Connect.
Nani? Sisi ni jamii ya marafiki. Wape Tabasamu 2025. Kila wema unaotenda
Ni Smart Friends Connect. Hii timu yenyewe tumeanza zamani kidogo, tumeanza 2021, na hii leo litakuwa ni tukio letu la 11 la kufanya, manake Charity ya 11.
It might drive you crazy, but don't let it faze you, no way, no way.
Lakini sote tuna nia moja, tuna lengo moja la kuifikia jamii yenye uhitaji, hususan walio katika vituo maalum. Tunaendelea na hapa Mtongani, na wakati mwingine tutaendelea maeneo mengine kwa kadri Mungu atakavyotusaidia. Kadri tunavyozidi kuongezeka, kadri tunavyozidi kukua, ndivyo wigo wa kuweza kuifikia jamii kubwa unakuwa mkubwa sana. Kwa maana hiyo, nitoe wito kwa marafiki zetu wengine kwenye timu uliopo, iwe ni Wape Tabasamu au ni Smart Friends Connect, uhakikishe walau unakuwa unawaalika marafiki zako waweze kujumuika.
Kata keki, kata keki, kata keki, tule, kata keki, kata keki.
Tunatamani tutambue umuhimu wa sadaka, si ndio? Yaani ile ukitambua umuhimu wa sadaka unayoitoa kwa ajili ya wahitaji, itakusaidia kufanya kile kitu kwa kumaanisha, na itakusaidia kufanya kile kitu kwa mzigo na si kwa ajili ya mazoea kwamba sasa sisi Smart Friends Connect tushazoea kutembelea vituo vya watoto yatima. Hapana. Natamani kila siku moyo wako uamshe ile hali mpya iliyoko ndani yako ili uweze kufanya kitu ambacho utapata matokeo yake na si kwa ajili ya mazoea.
Sometimes I lay under the moon, I thank God I'm breathing, and I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds,